Hai, mambo ni aje kama kawa bana, leo ni siku nyingine tukiwa tumebakisha siku chache hivi kuingia kule kwenye sikukuu ya Idi. Nimeona ni kusogezee moja kati ya wataalamu ambao wanapatikana hapa Bwami Lounge ama Bwami Dubai Hotel, wataalamu hasa upande wa music. Hapa namzungumzia DJ Umbu ili aweze kuambia ni namna gani ambavyo hapa Bwami wamepangilia namna ya kusherehekea sikukuu hiyo kivingine kabisa. Na leo niko na DJ Umbu. Mambo ni aje kama kawa?
Shwari. Kama kawa.
Kwanza asante kwa time yako, for the first time nafanya exclusive interview na wewe.
Mimi pia nashukuru kwa time yenu kama Wajina na Bwami Hoteli. Kwa mara ya kwanza nimekuja tangu imefunguliwa Bwami, na ndio mara ya kwanza pia naingia kwenye interview ya Wajina.
Okay.
Yeah.
Big up sana mwanangu. Kwa watu ambao hawakufahamu, kwanza jitambulishe, DJ Umbu ni yupi, ni nani?
DJ Umbu ni mzaliwa wa Kigoma, lakini nimepotea kwa muda fulani na nimekuzwa pia Kigoma hii hii. Hasa kwa upande wa Kigoma mjini na Kasulu pia nimewahi kufanya kazi. Baada hapo ndo nikaondoka. Kwa hiyo pia kwa uongozi wa Bwami kwa upande wa department ya music na entertainment kwa ujumla wakawa wamesema inabidi pia DJ Umbu kwa nafasi yake pia tumpe, kwa ambavyo anafahamika na watu wanampenda, arudi tena kwa nafasi yake.
Okay.
Kwa ndo nikawa nimerudi.
Tumeona DJs wengi wamekuwa wakifanya vizuri na ndio watu pekee ambao wamekuwa wakitengeneza vibe kwenye club za aina mbalimbali. Pengine DJ akipoa na burudani zinakuwa ziko down. Tumeona mabadiliko yamekuwa makubwa sana. Umeongeza nguvu pia kati ya ma DJs waliokuwepo. Tumeona mchango wako pia, watu wamepata nafasi ya kuvibe na nini. Ni kanuni ipi ambayo huwa unaitumia DJ Umbu?
Huwa mara nyingi najifunza kila wakati, na vibe la DJ huwa ndo linafanya watu waendelee kuenjoy na kuhitaji kukaa pale sehemu ambapo DJ yupo anafanya kwake. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo pia mimi nawashukuru wao kwa kunipokea, maana hapo nimepokelewa. Yeah.
Yeah. Okay. Na DJ Umbu, kazi yako umekuwa ukifanya kwa muda gani?
Nina muda mrefu sana tangu 2014 ndo nimeanza kazi ya music.
Kama miaka mingapi?
Mimi miaka mingi hapo, maana 14 mpaka sasa hivi mpaka 24 hapo tuna miaka mingi hapo.
2014 mpaka tuko 24. Yeah. Tumeipangaje Idi?
Idi tumejiandaa tofauti na Pasaka, maana Pasaka pia nilikuwepo, tumelifanya vibe likaonekana, watu wakaenjoy. Lakini Idi pia nimesikia tetesi za chini tu ya carpet kwamba ofisi wameandaa kutoka kuna disco toto na disco la watu wazima pia, na disco Idi itakapodondoka tarehe, kama itakuwa tarehe 10 au tarehe 9 au tarehe 11, ina maana tutakuwa tuna siku tatu za kupati. Ina maana tutaunganisha pale mpaka weekend ya ile Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutaziunganisha. Kwa watu wasogee Bwami Lounge hapa, tutakuwa na vitu kibao. Yeah.
Hope itakuwa 10,000 ile ile kwa wale watu wa night.
Kwa kiingilio ni shilingi 10,000 kwa watu wa night. Kwa watoto hapo nafikiri watapata ile PA.
Yeah.
Wataambiwa ni kitu gani kitakuwepo hapo.
Mmeandaa labda ngoma fulani hivi kwa ajili ya watu watakaopendeza, kuna kapa zitatokea ndani ama mmeandaje?
Kwa ujumla ni kwamba surprise zipo za kutosha kwa watu watakaotokea.
Okay.
Kwa hiyo cha msingi ni kuhakikisha umekuja umependeza. Kama hujawahi kufika Bwami, ufike kwa siku hiyo. Na kama umewahi kufika pia ufike ukiwa umependeza. Yaani tulivyokuzoea kama mteja wetu wa siku zote tukuone tofauti kwa siku hiyo. Yaani burudani zitakuwa za kutosha, DJ si tukua tu peke yangu. Kutoka kuna DJs wengi na burudani zitakuwa za kutosha. Sio tu burudani, kuanzia vyakula, vinywaji, hata pia kama umetoka nje ya mjini hapa Kasulu, kuna sehemu pia ya kulala. Vyote hivyo vinapatikana hapa.
Tumeona pia watu wa Kigoma mjini, kwa sababu wewe ulikuwa unafanya hizi mambo za DJs pale Kigoma. Tumeona watu Kigoma wengi sana wamekuwa wakihappen hapa hasa siku ya Jumamosi. Unawaambia nini watu wa Kigoma?
Mimi napenda niwakaribishe kwa sababu sina sehemu nyingine ambayo nimeitwa kufanya music kwa wakati huu, wakati huu nimerudi nyumbani. Ni Bwami tu hapa Kasulu nimeitwa. Nikimaliza hapa narudi nilipotoka.
Okay.
Kwa hiyo kwa Kigoma mjini asije akasema mtu Umbu yuko Kasulu atakuja mjini, hapana. Huo utakuwa uongo. Nawakaribisha hapa pa Bwami Club.
Okay. Neno la mwisho.
Napenda kuwashukuru kwa kunileta tena Bwami kama Bwami hapa Kasulu Kigoma, na ninapenda pia kuwashukuru wale wapenzi wa burudani kwa ujumla kwa kunipokea tena kwa mara nyingine. Naombeni tuenjoy wote kwa pamoja kama tulivyoenjoy Pasaka, na ambao walikuwa bado hawajafika kwa hapa Bwami Lounge Club wafike kwa hii Idi ili tujoin kwa pamoja. Burudani na waahidi zitakuwa za kutosha na hakuna mtu atakayeboeka.
Okay.
Hicho tu.
Oh, yeah. Big up sana mwanangu. Bana, asante kwa time yako mtazamaji wa Jina TV. Usahau kusubscribe, like na comment. Niko na Pianga Dawa. Tuko hapa Bwami Dubai Hotel, gorofa ya 6 kabisa, tupo juu. Ndo tulikoweza kupata muda wa kuzungumza na DJ Umbu. Unaweza ka drop comment yako. Tumekuwa na burudani nyingi sana ambazo zimekuwa zikipitika hapa Bwami Lounge na tumekuwa na DJs wengi. Of course, this time tumethubutu pia kumleta DJ ambaye amekuwa akipendwa na watu wengi. Tunaendelea kuwa invite watu wa aina mbalimbali tuendelee kufika hapa. Burudani zetu huwa zinaanza Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Bana, tunakuwa na bei zetu tofauti tofauti ambazo Zimekuwa zikifanyika kwa wale wateja wetu wa klabu, hasa wale wanaopenda kuvibe hapa Bwami. Ukiwa umelala floor ya 6, floor ya 4, floor ya 5, floor ya 3, ya pili mpaka ya kwanza, huwezi kupata bugdha ya music ambayo inakuwa inapigwa down. Ni klabu fulani ambayo iko indoor, kwa hiyo unaweza ukapata burudani, umerelax. Tunakuwa na bei tofauti tofauti, yani tuna siku ya Jumatano burudani huwa zinaanza, unaona weekend tunaianza mapema kabisa. Jumatano unakuja na shilingi 5,000, Alhamisi inakuwa shilingi 5,000. Siku ya Ijumaa unaandaa shilingi 10,000, siku ya Jumamosi unaandaa shilingi 10,000, Jumapili 5,000 tu. Bwami. Unaenda wapi tena sehemu nyingine? Ni Bwami tu. Full security, burudani za kutosha. Tutakuwa na DJ Umbu. Idi itakuwa ime vibe sana wewe. Big up sana.
Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa.